Klabu ya Nzoia Sugar FC inayoshiriki ligi kuu nchini KPL inalenga kumaliza miongoni mwa 10 bora msimu huu katika msimamo wa jedwali la ligi kuu nchini licha ya kuanza msimu huu vibaya. Ni klabu ambayo ilitawala ligi kuu miaka 2000 ikinyakua taji la ligi kuu nchini mwaka 2002 kabla ya kusambaratika mwaka mmoja baadaye baada ya kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia kushindwa kufadhili timu hiyo.
Nzoia Sugar Football Club was formed in 1978 and joined the KPL League in the year 1979. The team performed quite well, putting the name of the company on the football map, and ended up winning the league titles in the year 2002 and 2003. Those were quite great achievements for the team because now the team was known in the football map as Giants. It's unfortunate that around the same time the team was disbanded. It was not disbanded due to poor performance, but there were financial constraints and the company was unable to continue sponsoring the team.
Miaka 10 baadaye, baada ya majadiliano ya kina, kampuni hiyo ilirejea tena kukifadhili kikosi hicho, wakati huo kikiwa kinashiriki ligi pana ya Super, na mwaka 2017 timu hiyo ilifanikiwa kupanda hadi ligi kuu nchini KPL. Mwaka huo klabu hii ilijizatiti kumaliza katika nafasi ya 9 na alama 44 licha ya kuwa msimu wake wa kwanza, na mwaka uliofuatia mambo hayakuenda sawa, kikosi hicho kikimaliza katika nafasi ya 13. Msimu huu kikosi hiki kimeanza mechi zake vibaya kikiwa tayari kimecheza mechi 8 na kusajili ushindi mara 2, kupoteza mechi 4 na kusajili sare katika mechi 2. Na kulingana na mkufunzi wa vijana hawa Paul Omondi Korea, hajaridhishwa na matokeo ya vijana wake.
Yeah, kwa upande wangu tangu ligi ianze kufikia sasa naweza sema in terms of performance tuko below par. Kwa nini nasema tuko below par? Tumecheza mechi 8, tumeshinda 2, tumetoka sare 2, tumefungwa 4. Ukikuja in terms of percentage inamaanisha 50% tumefungwa, 50% tumepoteza. 25% tumepata ushindi, 25% tumetoka sare. Na in terms of coaching na rate na wins, match wins na percentage of numbers of match tumeshinda. Ambapo mimi nikiangalia kufikia saa hizi in terms of performance ya point iko below par na kitu ka 40%, 50% juu kufikia saa hizi tumeshindwa mechi mingi sana kuliko zile tumeshinda.
Kutomakinika kwa wachezaji katika safu ya ulinzi na ushambulizi kumepelekea vijana hao wa Nzoia kufungwa magoli 11 ndani ya mechi 8, huku wakifanikiwa kubinikiza wavuni magoli 9 pekee, na mkufunzi Korea anaamini kuwa safu zote mbili zinapaswa kuwajibishwa.
In terms of style of play iko mzuri, lakini sasa kuja kwa matokeo iko mzuri. Tumecheza mechi 8, tumefungwa bao 11, tumefunga 9. Na kwa zile mechi bao tumefungwa 11, bao 8 ni makosa zetu za wachezaji wetu, yani individual mistake. Hapo sasa unapata hii si makosa ya team kijumla, ni mtu binafsi anafanya makosa na anafanya tufungwe. Nikikuja nijigeje na upande wa kufunga, inamaanisha ni average, at least tuna bao moja kwa kila mechi. Hapo hapo kidogo tuko juu. But huku nyuma upande wa kuzuia wachezaji wetu wanafanya makosa mingi sana.
Ni kauli ambayo nahodha wa klabu hii Peter Jean anaonekana kutofautiana nayo, akisema kuwa anaamini kikosi kiko katika hali nzuri ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.
Hapana, siwezi sema kuna defense tuko na weakness ama nini. Wakati mwingine luck, wakati mwingine mkislip kidogo anawafunga. Pia sisi huwa tunapata matimu na tunafunga. Siwezi sema ati defensive yetu iko mbaya sana. Tuko poa, ni ile tu kuendelea kuwork. Kama hiyo la season, kuna season yenye tulipigwa game 5 bila kupata win. Kwanza game ya kwanza mpaka ya 5 tulipigwa. Lakini saa hii kuna improvement hii season naona.
Katika mechi ya hivi karibuni kikosi hiki kilipoteza magoli 3-2 mikononi mwa viongozi wa ligi hiyo Tusker FC, na mkufunzi analaumu ukosefu wa tajriba kama sababu kuu iliyopelekea kupoteza mechi hiyo.
Kama mechi ya juzi naweza sema ni experience. Experience ya individual alikuwa pale ndani kulingana na situation na mechi iliyocheza nao ni level ya juu. Sasa unapata ndio hana uzoefu wa kucheza mechi, but mimi naamini Kulingana na vile tuko sisi, inafaa tuko tunapambana na timu kaa hizo na tunazifunga. Juu kama tunawalemea kucheza, basi kwa nini basi tuwalemea kufunga na tupunguze makosa zetu?
Hata hivyo, suala la kuvunjilia mbali ligi kuu nchini KPL kwa ukosefu wa ufadhili kama inavyopendekezwa na vilabu vingine limepokea upinzani mkali kutoka kwa timu ya Nzoia, huku mkufunzi akisema kuwa kusitishwa huko kutakwenda kinyume na viwango vya kimataifa.
Asiwezi by that ya nini? Ukisimamisha ligi. Kwanza ukisimamisha ligi tayari ushavunja sheria. Na ukivunja sheria utakuwa ushavunja sheria ya FIFA, tena itakuwa tuko kwa kategoria ya mechi za FIFA za kuandaliwa. Hapo hatufai tuvunje, hatufai turekebisha makosa na makosa. At least makosa ndiyo imeshafanyika, hakuna sponsorship. Kwa hivyo solution next ni nini? Kulingana na situation vile iko, tu deal nazo.
Na huku timu nyingi zikipitia changamoto za kifedha, siri ya klabu ya Nzoia ni nini? Florence Mutinda ni afisa uhusiano mwema katika kampuni ya Nzoia Sugar inayofadhili timu hii.
I would say the secret is just one. We refuse to give up on our team. We refuse to give up on these young people because they have put in their effort. They play this game with the whole of their hearts. For them, it's a passion. For them, it's also a career. So as a company, the secret is that we refuse to give up.
Mutinda anaongeza kuwa uongozi wa kampuni hii utaendelea kukifadhili kikosi hiki, japo anawaomba washikadau na mashirika mengine kuingilia kati na kuimarisha ufadhili huo.
Yeah, I would like to urge the public that Nzoia Sugar Company is inviting sponsors. We are inviting corporates, we are inviting individuals, whoever is willing to stand with Nzoia Sugar Football Club. Nzoia Sugar Football Club is a name right now. It is one of the greatest clubs in Bungoma County. I would urge the public to support the young boys to achieve their dreams.
Samuel Munai, West TV, Kurunzi Viwanjani.
Ball size zote mbili, tuko ready? Ready?